Mbele na taarifa zetu ni kwamba ukosefu wa sare za shule na vifaa vya masomo ni miongoni mwa changamoto ambazo zinazidi kuzima azma ya wanafunzi wafugaji kutoka Samburu ya kuendelea na masomo. Hali hiyo imechochea mashirika yasiyokuwa ya kiserikali kuingilia kati kukwamua wafugaji. Mwanahabari wetu Boniface Barasa anaarifu zaidi.
Wafugaji katika shule ya msingi ya Njesioni eneo la Ntepes Samburu Kaskazini, ambao azma yao ya kubukua mabuku na kukata kiu ya elimu ililemazwa na ukosefu wa sare za shule, begi na vitabu. Na hatua ya shirika la World Vision ya kuwafaa kwa vifaa hivyo muhimu ikiwezesha wazazi kushusha pumzi ya mzigo huo.
Sisi ni wafugaji, watoto wetu hawaendi shule kwa sababu hatuna vitabu na uniform, na tunashukuru World Vision wameleta vitabu na uniform, na saizi tunaendelea kuenda shule.
As we know, our community, they are illiterate. They don't know the importance of education, and that's why unapata watoto wengi katika hii jamii yetu ya Ntepes wako nyumbani wanachunga.
Hii program World Vision walianzisha inasaidia sisi sana, mambo kuelimisha watoto wapate elimu, so itasaidia sana hii catchment ya hii area ya Ntepes.
Hatua hiyo imetajwa kudunisha viwango vya elimu katika eneo hili kwa takwimu za kutisha, kama anavyoelezea afisa wa elimu eneo hili.
Kwa hivyo ukiangalia mahali hapa Njesioni ambayo tunaita sasa area yenyewe ni Ntepes, ukiangalia illiteracy levels ama ile kiwango cha kuwa na elimu iko juu sana. Kati ya watu kama 10 unaweza pata mmoja ndio anaweza kuwa amebahatika kuingia shuleni.
Our support to the community is through provision of educational materials, a uniform, and also in partnership with the Ministry of Education and also the Teacher Service Commission. So this community, it's now starting embracing the value of education, and we are now seeing change. And today, we have provided the 72 children with the uniform, with the bags.
Wanafunzi hawa wanapopokea msaada utakaowezesha kufika shuleni kubukua mabuku na kukata kiu ya elimu, naibu kamishna msaidizi wa eneo hili ametoa onyo kwa jamii nzima ya wafugaji kuhakikisha wanaopeleka watoto wao shuleni na katu kutodinda kufanya hivyo.
Ningependa kutoa onyo kwa wazazi wa hapa ya kwamba wapeleke watoto wao shule, na kama mzazi hatapeleka mtoto shule, tutamchukulia hatua kulingana na sheria za Kenya, ndio watoto waweze kusoma kwa bidii, kwa sababu masomo serikali imefanya ikasawazisha ikakuwa ni masomo ya bure kwa kutoka primary.
Ni hatua ambayo inanuiwa itawachochea wafugaji kuhakikisha wanaopeleka watoto wao shuleni shule zinapofungua milango yake kwa muhula wa kwanza ili kuboresha viwango vya elimu eneo hili. Boniface Barasa, Runinga Citizen, shule ya msingi ya Njesioni, eneo la Ntepes, Samburu Kaskazini.